Kwa majina mimi ninaitwa Robert Mgeni. Mimi ni mkurugenzi wa miradi au Programs Director wa Catholic Relief Services hapa Tanzania. Na leo tumeanza kuadhimisha miaka 60 ya Catholic Relief Services au CRS kuwepo kwake Tanzania. Catholic Relief Services ni shirika ambalo linafanya kazi zaidi ya nchi 116 duniani na ni muundo wa Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki wa Marekani, lakini wakifanya kazi kwa karibu sana katika kila nchi na serikali ya nchi hiyo pamoja na Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki wa nchi husika. Kwa hiyo leo kama sehemu ya maadhimisho ya miaka 60 ya uwepo wa Catholic Relief Services Tanzania, tumeanza maadhimisho haya kwa kuangalia maeneo mbalimbali ambayo kama shirika tumekuwa tukifanya kazi miaka 60 iliyopita. Na leo tumeanza tukishughulika au kujadili masuala ya vijana. CRS Tanzania imekuwa ikishughulika na miradi mbalimbali ya vijana, na kwa hiyo leo kama sehemu ya shughuli hizo vijana wanajadili mambo mbalimbali yanayowahusu. Tumechukua vijana mbalimbali waliofanikiwa, waliopata ufadhili au vijana wanaotekeleza miradi ambayo CRS imekuwa ikifanya katika kipindi kilichopita, ili waweze kuzungumza nini wanakiona, nini kinatakiwa kifanyike, na kwa muono wao nini mawazo yao kwa serikali. Na katika panel za leo au katika mjumuiko wa washiriki wa leo, tuna wasemaji kutoka maeneo tofauti tofauti, kuanzia serikalini, kwa watu wanaoshughulika na kilimo, watu wanaoshughulika na biashara, lakini pia na viwanda. Kwa hilo ndo tukio la kwanza leo, na baada ya leo kutakuwa na matukio kama haya yakiangalia maeneo tofauti tofauti, afya, maji, kama ambavyo CRS imekuwa ikifanya katika miaka 60 iliyopita. Tumeangalia vijana kama sehemu muhimu sana ya utekelezaji wa miradi yetu, na ndio maana hata katika huu mfuatano au series ya majadiliano haya tumeanza na vijana. Tulipoanza miaka 60 iliyopita, Tanzania ilikuwa na mjumuiko wa watu wa takriban milioni 10, na sasa tuna watu takriban milioni 60 na tunaweza kuwa na milioni 70 miaka 5 ijayo. Katika hao sehemu kubwa sana ni vijana. Kwa sisi kama CRS, kwanza tulichokifanya, tumefanya kazi na serikali, tumetengeneza strategy au mkakati wa vijana na ndio unaotuongoza tukifanya kazi na serikali, lakini pia tunatengeneza maeneo mbalimbali au platform mbalimbali ambazo zinafanya kazi na vijana. Sisi kama shirika, mawazo yetu, maoni yetu kwa vijana na wito wetu kwa vijana ni kufanya shughuli mbalimbali ambazo kwanza zinaweza kuwaletea kipato, lakini pia tusiangalie tu zile shughuli rasmi. Na ndio maana leo tumeleta watu tofauti tofauti waliofanikiwa katika maeneo mbalimbali. Msemaji wetu wa kwanza leo ameanza na sekta ya kilimo, hasa kilimo cha mboga mboga na matunda. Kwa hiyo vijana namna gani wanaweza kupata faida kupitia mboga mboga na matunda? Vijana ni kwa sehemu gani wanaweza kupata faida hata si kuwa waajiriwa rasmi, lakini katika maeneo wanaojiajiri rasmi ni namna gani wanaweza kashirikiana na viwanda ili wao wawe ni sehemu ya mfumo wa hivyo viwanda katika kujiletea kipato, lakini pia kuingiza mapato katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kwa familia zao pia.
Kwa majina naitwa Tekla Shipangapole, ni mmoja mnufaika wa mradi wa Youth Build ambao unatekelezwa na CRS. Kupitia CRS nimefaidika na vitu vingi sana kutokana na mafunzo ambayo tumepewa. Mafunzo ya kwanza tulipewa kuhusiana na ustadi wa maisha, imenifanya mimi nijitambue, mimi ni nani, natakiwa kufanya nini ili kuweza kufikia malengo yangu. Tulipewa mafunzo ya ujasiriamali ambayo mimi ilinifanya niweze kuibua wazo langu la biashara ambayo ninafanya. Mimi nifanya biashara mdogo mdogo, ninauza viatu vya kike na vya kiume.
Kwa majina yangu mimi naitwa Godwin Luitiko Mwambaja, ni mmoja kati ya wanufaika wa mradi wa Youth Build unaotekelezwa na CRS. Mimi nimenufaika kwa mambo mengi sana kwa sababu wakati niko mtaani, Youth Build ilinitoa mtaani mimi, ikanileta kwenye mradi, ikanifundisha masuala ya ujasiriamali, uongozi, kukopa na kuwekeza, na pia ilinifundisha stadi za maisha, vitu ambavyo mwanzoni nilikuwa sina kabla sijajiunga na mradi. Mradi uliniunganisha na kampuni moja inayojihusisha na masuala ya utalii kwenye nyanda za juu kusini, hususan mkoa wa Mbeya, ambapo hapo nilijifunza kwa vitendo kwa muda wa miezi 3, lakini pia nimenufaika zaidi kwa sababu pale pale nilipata ajira kutoka kwenye kampuni hiyo inaitwa Uyole Cultural Tourism Enterprises, inapatikana Mbeya. Yeah, na pia kwenye swala la ajira na kujiajiri, mimi nimenufaika kwa sababu nilikuwa mwanzoni sina ajira ambayo inaniingizia kipato, sikuwa na ajira ambayo ilikuwa ina uwezo wa kunifanya mimi nipate vimia 200 ambavyo vingeniendeshea maisha yangu, lakini mradi ulinifungua akili ambayo nilikuwa mwanzoni naweza nikasema sina. Nimeweza kujifungulia biashara zangu mbali na kuwa nimeajiriwa.